Bwana, ni kilele cha wiki ya msaada wa kisheria mkoani Singida. Wasaidizi wa kisheria wamekuwa na kazi ngumu kweli kweli ya kuweza kuwaelimisha watu kuhusiana na haki zao pamoja na kutatua changamoto zinazohusiana na masuala ya kisheria. Na leo wamefika katika shule hii ya sekondari Mandewa. Lengo ni kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao wengi wao wapo katika umri wa utoto, kuweza kuwaelewesha haki zao pamoja na kuzingatia yale ya muhimu katika elimu yao na kuweza kuzifikia ndoto zao. Hii ni Wasafi Media, mimi ni Ferdinand Irunde.
Halafu namzaa mtoto anaambia baba yuko jela. Kwa nini? Nilikuwa najipitisha pitisha kwake.
Katika wiki ya msaada wa kisheria, kituo cha msaada wa kisheria mkoani Singida WASI kimewataka wanafunzi kujiepusha na mahusiano ya kimapenzi, ikiwa ni juhudi za makusudi kabisa za kupambana na ukatili wa kijinsia katika jamii. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Mandewa kwenye kilele cha wiki ya msaada wa kisheria, msajili msaidizi wa asasi za kiraia mkoani Singida Patrick Kasango amesema ni muhimu watoto kujiepusha na makosa ya uhalifu ikiwemo kupeana mimba.
Sheria inamtaka mtoto ambaye chini ya miaka 18 asijihusishe na matendo ya uhalifu. Ni makosa kumweka mimba mtoto anayesoma. Adhabu yake ni miaka 30 jela. Aliyeweka jela, aliyewekwa jela. Sawa sawa. Ubakaji ni kosa kubwa sana linalopeleka watu mahakamani. Nilikuwa gereza la Iramba jana, nikakuta watu 14 wako ndani kwa ubakaji, kutia mimba wanafunzi. Kwa hiyo vijana wadogo mlioko hapa wa kiume, mjihadhari, unapigwa mvua 30 ukitoka unaupara kama hapa. Na nyie wadada jamani, msiruhusu muwekwe mimba, si ndio? Watu watakaa jela miaka yote hiyo kwa sababu yako jamani. Halafu namzaa mtoto anaambia baba yuko jela. Kwa nini? Nilikuwa najipitisha pitisha kwake.
Msaidizi wa kisheria Teddy Mande amesema watoto kujihusisha na mapenzi ni ukatili wa kijinsia kwa sababu wanakatisha ndoto zao hususani wanapopata mimba.
Zingatieni masomo, achaneni na kujihusisha na masuala ya mapenzi. Huo ni ukatili mkubwa ambao mnaweza mkafanyiwa pasipo nyie kujua, kama ambavyo alikuwa anasema kiongozi hapa, kujipitisha au kujichekesha chekesha. Leo dereva boda boda huko amekupa lifti, kesho amekupa lifti, kesho kutwa amekuja kukuchukua shuleni, amekuja sijui na kimfuko, sijui kina chips, sijui kina soda. Mwisho wa siku malipo yake yatakuja kuzaa matunda mabaya na ya maumivu maishani mwako kote.
Mjumbe wa kituo cha wasaidizi wa kisheria mkoani Singida WASI Haji Arantandu amesema nidhamu ndiyo msingi wa haki kwa mtoto.
Nidhamu ni jambo la wajibu kwenu ninyi ili muweze kupata haki zenu za msingi. Ninaamini mtoto yoyote ambaye yuko shuleni hapa bila kuwa na nidhamu nzuri, bila kuwa na tabia nzuri, hawezi kufikia lengo lake la kupata elimu. Uongo kweli? Leo hii sisi kama wanaharakati tunakutana na kesi mbalimbali zinazohusu watoto. Watoto wengi wanafanyiwa mambo ya ukatili. Aidha watoto wenyewe kwa wenyewe wanafanyiana mambo ya ukatili. Kuna mimba nyingi za utotoni. Kuna kesi za uvutaji madawa ya kulevya. Yanahusu watoto. Lakini ili haya yote yaondoke, ni lazima wote tujenge timu moja tuweze kupambana na hayo ili watoto muwe salama, muweze kupata elimu jinsi ambavyo imekusudiwa.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Mandewa wamewashukuru wasaidizi wa kisheria kwa elimu wanayotoa kwa jamii, huku wakielezea mchango wa klabu za haki za binadamu shuleni hapo katika maendeleo yao kitaaluma.
Kwa majina yangu mimi naitwa Godwin Sakawa Onene, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Nashukuru sana kitengo hichi kwa maana kimesaidia wanafunzi wengi wao kujua namna gani ya kuondokana na vitendo kama hivyo. Ukitazama kama hapa shuleni, mwanafunzi anapopata elimu kama hiyo, akienda kule mtaani anazuia kabisa, anashindwa kustahimili akitendewa vitendo kama hivyo. Wazazi pia watambue kwamba kuna vitu kama hivi, wajaribu kusikiliza mawazo ambayo tunahitaji sisi kuwaeleza wao, kwa maana sisi tunapokea mafunzo tunakuwa kielelezo hata kwa wazazi wetu, ili tuweze kujenga mienendo iwe vizuri kutokomeza vitendo kama hivyo.
Naitwa Jennifer Roemam, ni mwanafunzi wa kidato cha 3C. Imetusaidia sana sisi wanafunzi, hasa hii elimu inayotolewa inafanya wanafunzi kufikia ndoto zao. Mfano, elimu zinazotolewa ni kuacha kuangalia pornography. Pornography hasa kwa shule za sekondari zinafanya wale wanafunzi wanakuwa kama wanajifunza kwa vitendo namna ya kutenda ule ukatili.
Sasa tukiwa tunajifunza shuleni, mfano kuacha kuangalia mambo ya pornography, tunaanza kutengeneza generation inayojielewa huko mbele.
Mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria mkoani Singida, Pascal Tantau, ameelezea jinsi walivyoifikia jamii kwa kutoa elimu katika wiki ya msaada wa kisheria ambayo kitaifa imefanyika mkoani Mbeya na kuelezea mafanikio waliyopata wakati wakitoa elimu hiyo.
Tumeweza kutetea raia mmoja ambaye ni raia kutoka nchi ya India ambaye ameweza kukaa gerezani kwa takriban mwaka mmoja akiwa na kesi ya uhujumu uchumi. Lakini kituo cha wasaidizi wa sheria Singida kwa kushirikiana na kituo cha sheria na haki za binadamu kiliweza kujiunga pamoja na kumtetea na kufutiwa ile kesi ya uhujumu uchumi na kubadilishiwa mashtaka. Lakini mpaka sasa kwa kushirikiana na mahakama tunaamini kesi ile itaisha na yule raia atapata nafasi ya kurudi nchini huko India. Kwenye hichi kipindi matatizo ambayo yamejitokeza mara nyingi ni matatizo ya ardhi. Na moja ni mgogoro mmoja ambao umedumu takribani tangu mwaka 2007 mpaka leo tunazungumza mwaka 2021 ndio mgogoro huu unakwenda kutatuliwa. Na uko kwenye hatua za mwisho kabisa kutatuliwa. Lakini ni baada ya kuamua kwa pamoja sasa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, kushirikiana na kamishna wa ardhi kuona namna gani hao wananchi wanaweza wakapewa zile stahiki zao. Kwa hiyo tuna mgogoro ambao uko eneo la Kititimo ambaye ni mzee mmoja anaitwa Saidi Mange anaidai manispaa ya Singida takriban viwanja 14 ambavyo manispaa ile imeweza kuvishikilia tangu mwaka 2007. Lakini kuna mgogoro mwingine ambao tunashirikiana na wizara kuutatua, ni mgogoro ulioko pale eneo la Kimpungua katika shule ya msingi Kimpungua, ambaye wananchi wale wanadai fidia zao kwamba eneo lao lilichukuliwa wakajenga shule lakini pasipo kulipwa fidia. Kwa hizo ni katika wiki hii ya msaada wa kisheria ni matukio ambayo tumekuwa tukiyapa nguvu sana kuhakikisha matukio haya yanaisha. Wito wangu kwamba jamii itambue kwamba huduma hizi za msaada wa kisheria ni kwa ajili yao na wala sio kwa ajili ya wasaidizi wa kisheria, na waweze kuzifikia huduma hizi za msaada wa kisheria ili kutatua migogoro walionayo. Pengine wanakuwa na migogoro tu kwa sababu hawaelewi sheria inasema kitu gani, hawaelewi utaratibu upi ufuatwe ili waweze kupata zile haki zao za msingi.
Richard Temba, afisa habari wa shirika lisilo la kiserikali la kuiwezesha jamii kiuchumi SEMA, amesema wiki hii ya msaada wa kisheria wamewafikia vijana na wadau wengine waliopo katika miradi mbalimbali kuwapa elimu ya kutambua haki zao.
Sema tumehakikisha kwamba wanapata uelewa, wanufaika wetu wanapata uelewa wa mambo yanayohusu sheria, hasa kwa vijana ambao tunao. Katika wiki hii tumekuwa tukiwatembelea kuwapa elimu ya mambo yanayohusu sheria, kwa nini wasiweze kunyanyaswa, lakini pia kwa nini ni haki zao, wana haki gani kwenye jamii na vitu vya aina hii.
Ni kilele cha wiki ya msaada wa kisheria hapa. Masuala mbalimbali ambayo yameweza kuwasilishwa yanahusiana na ardhi na ndio kesi ambazo zimesuluhishwa kwa kiasi kikubwa. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde Wasafi Media.